Vyema kabisa kupitia GV ya 90.1 kutoka hapa Tanga, Tanzania. Moja kwa moja msikilizaji, siku ya leo na wewe ambao unanitizama, tuko na mwimbaji hapa nyumbani Tanga, Tanzania, lakini ametokea kule jijini Dar es Salaam. Lakini siku ya leo tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki wa Injili, changamoto zake anazokutana nazo, lakini vile vile pia tutafahamu ni kazi gani ambazo amejiandaa kwa mwaka huu wa 2018 kuzileta kwako. Mimi naitwa Moses J. Kuwa naye. Mambo vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Karibu sana ndani ya jiji la Tanga.
Asante sana.
Kuna wanaotutizama kwa sasa, lakini vile vile pia kuna ambao wanatusikiliza vyema kabisa kupitia 90.1. Hii ni Gospel Vibe. Lengo tunausambaza na kuinua muziki wa Injili. Kwa jijini Dar es Salaam, muziki wako unautumiaje?
Ya, kikweli kabisa, kwanza nimshukuru Mungu tumefika hapa kwa kufanya huduma na huduma imeenda vizuri na tumemaliza. Kikubwa ni kwamba jijini Dar tuko vijana wengi ambao tunasukuma muziki wa kufikia watu, tunajaribu kushawishi vijana wengi kuingia katika kumsifu Mungu. Kwa kazi yetu kubwa sana ya muziki huu wa gospel ni kujaribu kuwakomboa vijana wengi waingie katika.
Vijana wengi hususan wanapenda sana mambo ya Instagram na vitu vingine, stories za ajabu ajabu. Hili ndilo jambo ambalo vijana wengi wanapenda. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili ambao unausambaza ujumbe wa Kristo kupitia uimbaji, unawaambia kitu gani kwa sasa?
Kiukweli Instagram, Facebook ni ukitumia katika injili, injili inazidi kufikia watu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kuwaambia, watumie hivyo vitu kufikisha injili na sio vitu vingine.
Asante sana. Na vipi kuhusiana na changamoto ambazo unakutana nazo? Wewe ni kijana sasa na design kama tayari umeshaoa. Changamoto hii unaichukuliaje katika swala zima la muziki wa kumtumikia Mungu, muziki wa Injili?
Kiukweli ni kumwachia Yesu tu, kwa sababu nikitumia akili zangu siwezi. Kwa akili zangu siwezi kuhimili. Kujua kuna wadada wazuri, kuna vitu namna gani vipi, lakini ni kumkabidhi tu Yesu huduma na maisha kiujumla.
Kwa mwaka 2018 huu ambao tuko nao kwa sasa, umejiandaaje katika wale ambao wanakusikiliza na kufuatilia nyimbo zako kupitia audio, lakini vile vile pia hata wale ambao wanategemea kwamba watakutazama kupitia YouTube ama kupitia DVD, unawaambia kitu gani?
Kiukweli nawaambia kitu kimoja. Sasa hivi nimetoa wimbo unaitwa Hii Ndio Saa. Hiyo ndio saa. Ule wimbo umeenda, lakini plani kubwa ni kufanya live recording, audio, sio video. Nifanye audio live recording kali, kisha niwarejeshie. Ndio plani zangu kwa mwaka huu, yani utaisha na hiyo ndio saa tu. Maana plani zangu ninajipanga nifanye recording kali kali sana kwa ajili ya.
Unatarajia tena kurejea jijini Tanga kwa event ama labda utakuwa na project ambayo unatarajia kuweza kuifanya hapa jijini Tanga kulingana na jinsi ulivyouona muziki wa Injili kwa hapa jijini Tanga
Kiukweli nitarudi mwezi wa 8 tarehe 17. Tunamkesha pale kwa ajili ya samahani, kwa ajili ya
ya kumtukuza Kristo?
kwa ajili ya kumtukuza Kristo na kwa ajili tena ya kukusanya vijana sehemu moja kwa Tanga mjini, Muheza, Korogwe, wapi, tunakusanya sehemu moja kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tarehe 17 tutafanya hicho kitu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na kwa wale ambao wanachipukia sasa katika muziki na ni vijana kama wewe, unawaambia kitu gani? Kwa sababu changamoto zipo.
Kiukweli niwaambie tu Watanzania na vijana wote ambao tunaendelea kuimba muziki wa gospel, kikubwa ni kumkabidhi Yesu huduma. Yaani hicho ndio kikubwa, hakuna chingine. Kwa sababu tukisema tufanye kwa akili zetu hatuwezi. Na kama tumeamua kumtumikia Mungu, tutumike kweli katika roho na kweli, sio mchezo kimasamasa.
Ameweza kufunguka mengi sana, lakini natamani niweze kumuuliza swali moja, then nitarejea kwako niweze kukuambia ni kitu gani ambacho kinafuata kwa sasa. Una management?
Kiukweli sina management.
Nakupa fursa kwa wale ambao wanatutizama kwa sasa, huenda ni wapenzi wakubwa sana wa muziki wa Injili.
Yeah.
Nafasi ni ya kwako sasa. Karibu.
Kiukweli nashukuru Mungu, lakini mtu ambaye amesikia nyimbo na amesikia kitu ambacho nakifanya ni kwa ajili ya Mungu, lakini kinahitaji support ya mtu. Kinahitaji support ya mtu. Hivyo kama unaona unaweza ukawekeza kitu juu yangu, ni karibu, nafasi ziko wazi, karibu sana ili tumtukuze Mungu.
Tupe ladha kidogo mtu aweze kuwekeza pale ambapo ameshasikia na anaona kabisa kwamba hapa kuna kitu.
Okay. Okay. Hiyo ndiyo saa iliyonifanya kuwa huru, Hiyo ndiyo saa iliyonipa uhai, hiyo ndiyo saa iliyonifanya kuwa huru, hiyo ndiyo saa, ndiyo saa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nyimbo hii ni nyimbo nzuri sana. Natamani siku nyingine tukikutana tuweze kuizungumzia hii nyimbo. Na umesema hii nyimbo basi tunakwenda nayo mwaka huu 2018. Bila shaka natarajia vitu vingi vizuri kutoka kwako.
Yeah.
Na utakaporejea tena hapa jijini Tanga basi utatuletea vitu vizuri.
Amina.
Mimi nikushukuru sana.
Amina. Amina.
Asante sana.
Asante.
Basi asante sana kwa kwamba umetufuatilia vyema kabisa kupitia Moses J Online, lakini vile vile pia ambaye unanifuatilia vizuri kabisa kupitia mawimbi ya 90.1 kupitia www.gefacube.com/KFM Radio kutoka hapa nyumbani Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Moses J, unaweza kuniita jirani halisi katika Kristo Yesu. Niko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba mziki wa injili unakuwa hapa. Ni burudani tu, kisima cha burudani. Asante na kwaheri.
Ilipofika saa 9, giza likatanda nchi nzima, pazia la hekalu likapasuka, watu waliokufa wakafufuka. Ilipofika saa 9, giza likatanda nchi nzima, pazia la